Tukija kuangalia gari letu limedesigniwa kwa tunasema ina human lines ambao iko kwa mtindo wa arrow. Tukisema arrow namaanisha mfumo wa kama mkuki ambao hiyo ni nembo yetu sisi wenyewe. Lakini pia sisi kama Tata tuna kitu tunaita design ya humanity line ambayo ni line nzuri kabisa ambayo inampa muonekano tofauti gari letu la Tata. Kwa hiyo ni gari ambayo ni ya kisasa zaidi ambayo ina follow me technology, ikiwa na maana kwamba ukiwa unaendesha gari ukikata kona na taa yako nayo inakata kona. Kama tulivyosema, gari letu zimetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa zaidi, na kama unavyoona ina wiper ambayo ina spidi ya 7, ikiwa na maana kwamba pia ina uwezo wa kusense. Yani mfano kama mvua imenyesha kwenye gari, wiper yetu ina uwezo wa ku automatically sense mvua na kuanza kuwipe. Kama unavyoona gari letu liko juu kabisa na linafaa kwa barabara zozote, iwe ni barabara ya rough road tunaita barabara ambayo sio nzuri, na barabara ya lami inafaa kwa sababu ya urefu wa kutoka kwenye ardhi mpaka juu ya gari. Ni gari ambayo imepanda juu, iko vizuri na inafaa kwa barabara yote, iwe ni barabara mbaya, iwe ni barabara nzuri, pia inafaa. Kitu kingine kuhusu gari letu la Tata Nexon ni kwamba ina cameras kwa ajili ya kurudi reverse, wakati huo huo ikiwa na taa maalum kwa ajili ya kusense pale ambapo gari inarudi nyuma alafu inakutana na kitu chochote ambacho inaweza ikakigonga, tayari itawasha zile taa kwa ajili ya kumualert anaendesha, kuonyesha kwamba amefikia sehemu ambapo tayari kuna kitu ambacho anaweza akakigonga. Kwa sasa hivi tunaweza tukaingia ndani tuweze kuona vitu vingine na specification nyingine za gari letu kwa ndani. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa hiyo kwa muda huu nitakwenda kuonyesha system za ndani za gari, na cha kwanza kabisa nitaanza system yetu nzuri kabisa ndani ya gari ambayo inaitwa infotainment. Infotainment ni system nzuri kabisa ambayo inampa access mwenye gari au mwendeshaji wa gari kupata kuaccess mitandao yake ya kijamii tofauti au na simu yake ya mkononi ndani ya screen yetu monitor ambayo ni 6.5 screen monitor iliyoko ndani ya gari lako. Kwa hiyo hii screen monitor una uwezo wa kuperuse message, una uwezo wa kupigia mtu simu kwa kutumia controller yako ambayo iko katikati ya usukani wako. That means mfano kama mtu amekutumia message una uwezo wa kumjibu automatically, sio kwa kuandika, lakini tu kwa kuicommand kwamba read message kutoka kwa Kishan labda, lakini pia ikishakusomea inakwambia unahitaji kureply, pia una uwezo wa kureply. Lakini pia ina system nzuri kabisa za music na radio. Unachofanya tu ni kuconnect na simu yako kwa kupitia waya au kwa kupitia Bluetooth, ni wewe tu utakachochagua. Lakini pia ina set za kilometers, kama unataka kusafiri kwenda Morogoro kwenda wapi, ina uwezo wa kukuelekeza na kufuatisha moja kwa moja mpaka ufike kwenye safari yako. Kwa hiyo hiyo ni system tunaita ya infotainment ambayo inakupa walau mzuri kabisa wa kutumia simu yako ndani ya skrini ya gari yako. Kwa hiyo hautaingia kosti nyingine, watu wengine inabidi wanunue screen au wanunue tablet kwa ajili ya kuingiza kwenye gari, lakini kwa system hii ya gari yetu ina maana una uwezo wa kuaccess simu, ukaplay videos, ukaplay, ukaangalia WhatsApp status ukiwa ndani ya gari yako kwa kutumia hii monitor yetu. Gari yetu aina ya Tata Nexon ina CC 1200 ambayo ni sawasawa na 1.2 liter engine. Hiyo inaipa uwezo mdogo sana wa utumiaji wa mafuta, na hivyo ni kwamba mteja wetu ukiweka lita 1 una uwezo wa kwenda mpaka kilomita 14. Tata Nexon ina gia 6 ambayo ni automatic pamoja na manual. Kwa kifupi tunaita 6 speed gearbox AMT. Tata Nexon ina drive mode tofauti tofauti. Yaani nikisema drive mode ina maana kwamba ina uendeshaji tofauti tofauti. Hii ni unaweza kaendesha kama sports car wanaita, ina maana ukiwa unataka kwenda kwa mwendo wa haraka zaidi au kasi zaidi. Lakini pia ina eco au city, ina maana kwamba ukiwa unataka kuendesha kwa mwendo mdogo pia. Kwa hiyo ina mode tofauti tofauti, ni mteja mwenyewe anachagua kulingana na mazingira, lakini pia na uhitaji. Tata Nexon ina muundo, ina interior design nzuri, muundo wa ndani mzuri kama unavyoiona. Ina space, ikiwa inamaanisha kwamba ina space za kuwekea vitu tofauti tofauti. Ikiwemo vikombe, ikiwemo kuwekea mwavuli kama unataka kuweka mwavuli, kuna sehemu ya kuwekea. Lakini pia kama unavyoona dashboard yetu ni nzuri, imetengenezwa kwa weredi mzuri kabisa, inapendeza. Lakini pia kuna vitu vingine vizuri kabisa kama space ya gari ni iko vizuri, na nitakwenda kuwaonyesha boot na specification zake zote. Kama unavyoona boot yetu inafunguliwa mahali hapa.
Unabonyeza tu tayari inafunguka. Lakini pia kama unavyoona ina ukubwa wa 350 liters. Kwa hiyo ni buti kubwa kabisa, lakini pia ina sehemu nzuri za kuhang. Kwa mfano umetoka supermarket unataka vitu vyako viwe hanged, ina sehemu nzuri ya kuhang. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kubadilisha magari yao kuyaweka kwenye mfumo wa gesi na kila kitu, kuna space nzuri ya kuweka vitu vingi kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Lakini pia kwa chini kuna spare tire pamoja na spare zake kama unavyoona zikiwa mpya kabisa kwa ajili ya mteja atakayenunua gari letu jipya. Karibuni sana, karibuni sana sana.